Now, residents of Banisa constituency in Mandera County held a peaceful demonstration demanding representation in parliament following the death of their MP Kulo Maalim Hassan in March of last year. The constituency has been without an MP for 15 months, and residents are now declaring that enough is enough, insisting their voices must be heard. The demonstration aimed to draw attention to their legal right to representation in the National Assembly, urging the national government to address their concerns. The constituents are demanding the appointment of an MP to ensure the necessary developments from the national government.
Ambaye anawapigia haki yao. Sisi hatuna.
By-election did not happen because of the obvious reason that IEBC Commission is not fully constituted. Our hopes of enjoying our constitutional right to have representation in National Assembly therefore were dashed, and it continues diminishing day by day.
Sisi kama watu ya Banisa, ukiangalia shida yetu, mambo ya bursaries, mambo ya CDF, mambo ya project ya national government, yote hatupati kwa sababu hakuna wakilishi inatuwakilisha katika bunge wetu, hasa ukiangalia barabara, ukiangalia hali ya maji.
Bora sisi tumedhulumiwa na tumekosa haki yetu na asikuwe kama Wakenya wengine. Na bona tumekosa nafasi ambayo Wakenya wenzetu wanakaa 47 county ambaye zinawakilishwa Kenya mizima. Bona parliament sisi tumekosa nafasi yetu.
Rais atengeneze, aunde kamati ya IEBC. Election afanye haraka. Zamani miezi 3, sasa miezi 15. Katiba hii Kenya umri yake bado bita. Kwa hivyo sasa tupate haki yetu, sheria aendelee, mambo ya kona kona sisi tutaki, maendeleo tupate, wajirani nyingine kama Elwak, kama.